Mimi ni naitwa Esther Allen Mokiwa. Nakaa mtaa wa Mpanja, kitongoji cha Ngugwini. Mimi nina mtoto ambaye ni mlemavu, ana umri wa miaka 20 sasa hivi, lakini anaitwa Allen Alex Mokiwa. Mtoto huyu toka kipindi hicho cha awali huko nyuma nilishapitia sehemu hospitali, nilishafika mpaka CCBRT kwa kuhudumiwa, lakini ikafikia kipindi cha nyuma nilikuwa napata kampani hata kwenye familia ya ndugu, lakini sasa hivi wale wote ambao walikuwa wananisaidia, wengine Mungu amewachukua, wengine hali nao kila mtu anajikizi yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi sina mtu wa kunisaidia, lakini kipindi cha nyuma wakati nikienda hospitali alishafikia mpaka hatua ya kutembea. Ilipofikia kutembea, lakini sasa hivi ana kama miaka 6 au 7 hivi, hatembei wala hanyanyuki kitandani, na mpaka imefikia ametoka vidonda. Basi hivi juzi nikawa namtafuta tafuta diwani ili aweze kunisaidia kutokana na changamoto nilizokuwa nazo sasa hivi ni ngumu kumlea bila kusaidiwa, inakuwa ni vigumu. Nikamuelezea, akaniambia basi niende hospitali, lakini baada ya kwenda hospitali ya hapa Handeni walimpima wakampa baadhi ya dawa, lakini wameniambia pamoja na hivyo huyu ana tatizo, wameniambia ana infection kwenye ubongo. Kwa hiyo anahitaji vipimo zaidi, lakini anahitaji aende KCMC. Na mimi uwezekano wa kumpeleka KCMC siwezi kwa sababu hali yangu ni ngumu ya kimaisha. Mimi kwa sasa hivi nilikuwa naomba kusaidiwa matibabu ya mwanangu ili niweze kufika huko hospitali nilikoambiwa, maana niliambiwa kwamba akienda hospitali kwa sababu pia hakai, kuna atakiwa kiti, anatakiwa kupimwa huo ugonjwa ambao nimetajiwa huko hospitali. Kwa hiyo endapo nitaweza kusaidiwa kutoka hapa na kwenda huko hospitali nilikoelekezwa. Sasa hivi hali hii inanigharimu kwa sababu kutokana na kuwa na huyu mtoto ambaye ni mgonjwa inaniwia ugumu hata mimi wa maisha wa kwenda kujitafutia baadhi ya riziki, baadhi ya mambo yangu mengine, na hata yupo mdogo wake, maana nina watoto wawili ambaye ni huyu na mdogo wake anayesoma darasa la 7. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuwapatia yale mahitaji muhimu kwa sababu nashindwa kwenda kutafuta na hawana baba, ni wa kwangu peke yangu. Baba yao alishaondokaga, kama huyu babake alishakufa, huyo mwingine babake hayupo. Kwa hiyo ni watoto wangu mimi kama mimi. Kwa hiyo ninashindwa hata kuwatafutia mahitaji muhimu kama vile labda yule anayesoma shule, kuna mahitaji ya kumhudumia labda nguo, mavazi, vyakula. Hivyo pia ni changamoto ambazo zinanisumbua na utafutaji wa mimi kama mimi kwamba nitoke niende nikatafute, maana huyu hawezi kuamka kitandani, nashindwa hata kwenda kujitafutia kipato cha aina yoyote, kwa kweli siwezi kujitafutia.